Mwanamume akiwa na upepo mweusi alikuwa anatembea mtaani na msichana mdogo akamwazuia ghafla. Mara tu mwanamume huyo alipoacha, chungu cha maua kiliacha kutoka juu. Kabla ya mwanamume huyo kujibu, bakuli la maji lilimwagika juu yake. Mwanamume huyo alimuuliza msichana kwa mshangao jinsi alivyojua kuwa chungu cha maua kingeanguka. Msichana alitabasamu tu na kusema, "Mimi ni msichana wa kichawi, ninaweza kujua mambo ya baadaye mapema na ninasaidia tu watu wazuri." Aliposikia maneno ya msichana mdogo, mwanamume huyo alisimama kwenye eneo pale. Kisha aliwaambia meneja aliyekuwa karibu naye kuwa lazima waondoke mara moja. Bila kutarajia, sekunde iliyofuata, msichana alimwambia ghafla mwanamume huyo kuwa anaweza kumtibu mgonjwa wake wa mwanaye na akamwomba ampeleke nyumbani. Mwanamume huyo alishtushwa sana baada ya kusikia hili, kwa sababu mwanaye alikuwa mgonjwa kweli. Sasa akiwa ameamini kuwa msichana huyo alikuwa mtoto wa kichawi, alimpeleka nyumbani. Hata hivyo, mlango wa nyumba haukuwazi kufungua. Katika hatua hii, mwangaza wa dhahabu ulitoka kwenye mwili wote wa msichana na mlango ukafunguka moja kwa moja sekunde iliyofuata. Walipoona hili, mwanamume na meneja walisimama. Baadaye, mwanamume huyo alijaribu kupanda ngazi, lakini hakuweza. Mguu wake ulikuwa umejeruhiwa vibaya katika ajali. Alikuwa karibu kuanguka nyuma wakati msichana mdogo alimshika mara moja. Mwanamume huyo alishangaa zaidi kuona. Bila kusita, alimchukua msichana mdogo kwenye mikono yake na akakimbia juu. Kwa kushangaza, mguu wake haukuuma hata kidogo. Meneja pia alisimama alipoona hili. Alimwambia mwanamume huyo, "Hii ni muujiza." Uso wa mwanamume huyo pia ulionyesha tabasamu. Baada ya hapo, mwanamume huyo alimwacha msichana mdogo kwenye chumba na akaenda kula. Lakini msichana mdogo alienda kwa ukimya kwenye chumba cha mvulana mgonjwa na kumshika mkono. Mara tu meneja alikuja na glasi ya maziwa. Alipoona kilichokuwa kinatokea, alikuwa karibu kumwambia msichana asimguse mvulana, lakini msichana alimtibu mvulana moja kwa moja kwa uchawi wake. Mvulana alifungua macho ghafla na meneja alisimama kabisa. Wakati huo huo, mwanamume huyo alikimbilia kwenye upande wa mvulana akiwa na furaha kubwa kuona mwanaye akiwa macho. Aliuliza kwa curiosity jinsi alivyoamka. Mvulana alisema alikuwa amekuwa kwenye sehemu ya giza na hakuweza kupata njia ya kutoka. Ni msichana huyo aliyetokea akamtoa na kisha akaamka. Katika hatua hii, mwanamume huyo aligundua hatimaye kuwa msichana anaweza kumletea bahati nzuri. Wakati huo huo, mvulana pia alisema anataka dada mdogo. Kwa hivyo mwanamume huyo alitimiza hamu ya mwanaye na kumchukua msichana kama binti yake.